Jesus a clap offering once more. Ametupenda, ametujalia neema kuwa mahali hapa katika asubuhi ya leo. Tunakutukuza jina lako Roho Mtakatifu wa Mungu, maana uko mahali hapa. Asante ni kwa sababu ya sifa, heshima na adhama zote ni zako Mwokozi. Nakushukuru Baba ni kwa sababu ya uwepo wako. Nakushukuru Baba ni kwa sababu ni wewe Mungu tunayekuinua toka kwa ajili ya asubuhi ya leo. Njoo Roho Mtakatifu katende yale ambayo ni wewe peke yako uwezaye kuyatenda katikati yetu. Kiinua, kuibariki, kuigusa na hata kuiponya. Ushukuriwe Kristo Yesu ni kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu zote, mwenye neema yote. Zungumza nasi, jifunue kikamilifu ni kwa sababu ya mioyo yetu, maana sisi ni kazi ya mikono yako, na itamania ni kwamba tusikie kutoka kwako. Asante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa. Kupitia jina la Yesu tunaomba tukishukuru. Let's have a seat in the presence of the Lord. Thank you. Asante kila mmoja, ni kwa sababu ya Mungu kutupa nafasi ya kuwa mbele zake asubuhi ya leo. Karibisha jirani yako, salamia jirani yako, mkaribishe katika uwepo wa Bwana. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi nashukuru Yesu ni kwa sababu ya neema na kibali ambacho ametupatia katika asubuhi ya leo kuwa katika uwepo wake. Tuingie katika neno la Mungu, muda wetu umeenda kabisa. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 21 mstari wa 15 na 17. John chapter 21, verses 15 to 17. I'm reading from New Living Translation. After breakfast, Jesus asked Simon Peter, "Simon, son of Jonah, do you love me more than this?" "Yes, Lord," Peter replied, "You know I love you." "Then feed my lamb," Jesus told him. Jesus repeated the question, "Simon, son of Jonah, do you love me?" "Yes, Lord," Peter said, "You know I love you." "Then take care of my sheep," Jesus said. At that time, he asked him, "Simon, son of Jonah, do you love me?" Peter was hurt that Jesus asked the question at that time. He said, "Lord, you know everything. You know that I love you." Praise the Lord. So that's the conversation between Jesus and Simon. And this is the end of the ministry of our Lord Jesus Christ. This is the last chapter of the book of John. This is after Jesus has resurrected. He is now appearing to many. The Bible records that he appeared to more than 500 people, confirming that he is Christ, he is Lord. He has conquered death, and he is alive. So one time, the disciples were in the lake trying to fish and could not catch anything that morning. But Jesus told them that they should fish in other side of the lake. And being obedient to that word, the Bible says that they got a lot of fish. And Jesus asked them, "Do you have any?" And he told them, "Bring me a fish that you have just caught right now." They came together for the breakfast. And while they were in that breakfast, Jesus asked Simon, "Simon, son of Jonah, do you love me more than thee? More than this? Definitely, the answer of Simon was, "Yes, Lord, you know I love you." And the second time again, Jesus asked Simon, "Son of Jonah, do you love me?" Simon responded, "Yes, Lord, you know I love you." And again, the third time, Jesus asked Simon, "Son of Jonah, do you love me?" And now, Simon was irritated with the same question every now and then. And that's why he responded by telling the Lord. And the Bible states very clearly that Simon was hurt by the same question being repeated now and then. That you love me? Do you love me? He told the Lord, "Lord, you know everything. And you know that I love you." Praise the Lord. Friends, in the beginning of the year, we ushered ourselves to the Lord by asking the Lord. It's a moment that we need the Lord to teach us. Lord, teach us. We desire to be students in your class. Many times, some students are in class because they don't have any otherwise. Either because of their parents insisting that you need to get education. And I don't know, this is our class that we are in, the class of Jesus Christ, that are we ready to learn? And that's why we ask the Lord in this year, give us a teachable spirit. Give us a teachable spirit. And that's why we began in January by asking the Lord, teach us how to pray. Because we don't know how to pray the way we are being expected. And that's what the Bible says. Teach us how to pray. And the second month, on February, we ask the Lord, teach us about faith. Teach us to have faith in you. Because we might be in your presence, in your class, but we might not know what is faith. How can we stay in faith? And last month, we asked the Lord, teach us how to worship. So in this month, it's the month that we are asking the Lord to teach us how to love Him. Hallelujah. Teach us how to love Him. Loving the Lord is not easy. And that's why God was reminding Simon, God was asking Simon, you love me more than this. Because loving the Lord is not easy. This is Simon who has been with Jesus. A man who you can rate him as a man ready every now even to answer the question of Jesus. Ni kama kajuaji kimbelembele katika wanafunzi wa Yesu. But being this, Jesus saw potentiality in this guy. But and on how we can maximize that potentiality is through the questions that Jesus is asking him. Do you love me?
You love me? So what we are seeing is that this is the episode of Christ's ministry. And the way he resurrected, we are seeing that he is revealing himself to the disciples. And from the text, what we are seeing is about Jesus Christ restoring Peter. Jesus is restoring Peter back to his love, back to his place, the original place that God had intended for him. Because Peter had self-confidence. Remember some of the questions that Jesus Christ was asking him. Not only questions, but there was some of the prophecy that Jesus Christ gave to Peter. But he became self-confident. You will deny me 3 times. And he said, even if everyone here will desert you, I will not leave you. But during the realities of the matter, as we are seeing in the book of John chapter 18, we are seeing the reality of the matter there. When Jesus Christ was being arrested, when he was before the high priest, when he was before Herod, we are seeing the true Peter. And we are seeing him denying Jesus 3 times. The way Christ had told him that you deny me 3 times. So beside his remorsefulness in that night, Jesus wanted to have an assurance in restoring Simon Peter back to his position that God had intended him to be. And that's why he's asking him this question. Simon, son of Jonah, do you love me more than this? Beside the fact that Peter answered the question by telling the Lord that I love you. You know, I love you. But Christ went forth to ask him the same question because he knew Peter. He had fallen. He had self-confidence. So Peter had denied Jesus 3 times. And even in this text where we are reading chapter 21, in the beginning, you are seeing in chapter 8, in chapter 21, verse 1. Later Jesus appeared to the disciples beside the Sea of Galilee. This is how it happened. Several of the disciples were there. There were 7. Simon Peter, Thomas nicknamed the twin, Nathanael from Cana in Galilee, the sons of Zebedee, that's John and James, and 2 of other disciples that are not being named. Verse 3, Simon Peter said, I am going fishing. We will come to, they all say. Who started the initiative? Who started the initiative? Peter, Simon Peter. By asking the other 6, guys, don't be desperate here. I had my work before I followed Jesus. I was a tough fisherman. So I'm not seeing up here. Let me go back to the task that I knew very much. He forgot that Jesus, when he called him, he had told him that Peter, now you'll be called a fisher of men. So he told the other, I'm going fishing. I'm going fishing. As I told you, this is a man of influence, Simon Peter. When he said this, the other 6 had no otherwise. They also said, we are all going. We are not remaining here. Yet this is the place that Jesus told them that In Jerusalem. Till you receive the Holy Spirit. Don't leave Jerusalem. Jesus wanted them to devote themselves in prayer and fasting and waiting for the promise of the Father. He led others back to fishing. If not the intervention of Jesus this time, they could have forgot themselves that they have been called for a special work and a special task. So he led other disciples back to fishing. The third thing that we want to see as a reason why Jesus asked Peter the same question three times is because of his name. The name Simon, you know that's the original name of Simon. Bwana Yesu atukuzwe. Alikuja baadaye jina Petero ikachukua ushukani, lakini jina lake halisia alikuwa anaitwa Simeoni. Simeoni, maana ya Simeoni kulingana na neno la Kiyahudi inamaanisha a reed. Remember Jesus walipokutana na Petero akamwambia kwamba Simeoni, you will be called Cephas or Peter, meaning rock. So his name spoke more about him because he was called Simon. A reed. A reed give us a life of something that is being manipulated by the wind at any time. So they were reed. He was a reed. So Jesus wanted to help him. That's why he was asking him. He wanted him to realize himself that he is no longer Simeon. He is now Peter the Rock. The fourth reason why Jesus was asking Simon Peter, "Do you love me more than this?" It's just because of the future persecution. The future persecution that was coming. As the church began, it began with persecution. Not only that, what is not written here in the Bible that we are getting from the documentary, that how Peter was being persecuted. How did he die? He was crucified. And when he was about to be crucified, he could not allow himself to be crucified the way his master was crucified. So he was crucified upside and down. But as he was facing the crucifixion, I don't know if he's the one or one of the disciples. I think he's the one. When he was brought before the cross, he started smiling. And he gave these words that I have been longing, I have been longing for this. I've been waiting for this. He was confident as he was being persecuted. This is because he now became the rock that Jesus had prophesied for him. So as Jesus was asking him, "Simon, son of Jonah, do you love me more than this?" He said, "Lord, you know I love you." Second time, "Simon, son of Jonah, do you love me more than this?" He said, "Yes, Lord, you know I love you." The third time, "Simon, son of Jonah, do you love me?" He said, "Lord, you know, you understand that I love you." So, There is something that I want us to understand here. That as Peter was facing the persecution, he never allowed the life of greed to penetrate in him. He was confident because he remembered the three questions of our Lord. That Peter, son of Jonah, do you love me more than this? And that's why confidently he faced that persecution of crucifixion upside and down. I want us to understand this. Jesus asked him the same question three times. This question was used to know the sincerity of the heart of Simon. This question was used to dig in the heart of Simon. We are seeing here that two Greek words are being used. The first Greek word is called agapeo. And the second Greek word here is phileo. On these two terms is two types of love. Agapeo, which speaks of an intelligent, thoughtful, and purposeful love. Intellect, thoughtful, and purposeful love. This involves entire personality. Primarily, a decision of the mind and the will. The decision of the mind and the will combined. It's not about the mind alone. The will is also involved. I remember one time, Pastor Ann was teaching us about the art. And what we saw is that the art is about the mind. The art is about the will. So this agape love is about intellect, thoughtful, and purposeful love. And this involves personality, and it's involved about decision of the mind and will. And phileo, it speaks about warm, natural, and more spontaneous sense of feeling and affection. This is what we call emotional love. So in this scenario of Jesus and Peter or Simon, when we see Jesus asking Simon, do you love me more than this? He was using the first Greek term of love, that is agapeo kind of love. But in the response of Peter, he used phileo. Bwana Yesu atukuzwe. I don't know if we are catching these things. Jesus asking, according to the Greek meaning, Simon, son of Jonah, do you love me? He used a Greek word called agapeo. The response of Peter or Simon? He said, "Yes, Lord, I love you." He used a Greek verb called phileo. So these are two different things. Jesus is asking about agapeo. And I've told you the differences. That agapeo love is a decision of mind and will. Phileo love is emotional love. It is about feeling. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunapatana, hii ni lugha wenyewe. Tunajaribu kuweka yetu, sijui kama inaingiana. So wakati ambapo Yesu alikuwa anazungumza, alipokuwa anasema kwamba Simoni mwana wa Yohana wanipenda, alikuwa anatumia lugha ya Kiyunani ambayo inaitwa agape. Ni kumaanisha kwamba ni upendo unaotokana na mind and will. Lakini wakati ambapo Petero alikuwa anayajibu juu ya mambo ya Kristo akisema kwamba ndiyo Bwana, unajua na kupenda, alikuwa anatumia neno la Kiyunani ambalo linamaanisha phileo. Maana yake ni kwamba ni upendo ambayo ni ile ya msisimuko, ni ile ya hisia, inaitwa hisia, feeling. Yeah. Ni ile ya hisia. Bwana Yesu atukuzwe. Don't know if God will allow me to speak on this. Upendo ya hisia ambayo ni phileo inaenda na nyakati. Unaelewa hiyo? Inaenda na nini? Na nyakati. Kwa maneno mengine naweza kusema hivi, ni upendo wa kinyonga. Unaelewa hiyo? Kinyonga huwa namna gani? Inabadilika. So ni kumaanisha kwamba haikai katika mtazamo mmoja kila wakati, inabadilika badilika. Kwa hivyo kile ambacho Kristo alikuwa anatamania katika Petero, alikuwa anamaanisha juu ya upendo ambayo si ya msisimuko, ni upendo ambaye ni thabiti, ni upendo wa kujitoa kwake Kristo Yesu, ya kutoa binafsi, maana ndio inahusiana na mambo ya akili na nia. So this is what Jesus knew about Peter. Jesus knew that even though Peter was emotionally enthusiastic, his commitment will not last. Unaelewa jambo hilo? His commitment will not last if he was not confident on his love for Christ. So I want you to understand this. Phileo love is not lasting. Hallelujah. Upendo wa phileo haiendi kwa muda. So Kristo alikuwa anaelewa Petero ya kwamba licha ya kwamba ni mtu aliyekuwa na msisimuko, ni mtu aliyekuwa na hari, lakini jambo ndio hili, kule kujitoa kwake haitaendelea iwapo hatakuwa na upendo thabiti kwa Bwana wake.
So vile ambavyo tumeona kwamba Yesu alichokuwa anataka katika Petero ni upendo wa agape, si upendo wa phileo. Ni upendo wa agape ndio alichokuwa anatafuta, ndio alichokuwa kiwe ndani ya Petero. So through these words, Jesus pointed out that Peter's love must be more than phileo. Upendo wa Petero iende zaidi ya upendo wa kawaida. Maana tulipoona kuhusu phileo ni kwamba ni upendo, it speaks of warm, it speaks of natural, it speaks of spontaneous sense of feeling and affection. So Jesus wanted Simon love to go more than a commitment of the mind. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Jesus wanted the love of Peter to go beyond the commitment of mind to be a commitment of the heart. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiuliza mtu kama unanipenda, mtu kwa haraka anakuambia kwamba anakupenda, kwa sababu ni commitment of the mind, bado haijafika katika heart. So Yesu kumuuliza Petero hiyo maswali mara tatu, alikuwa anataka Petero ahame kutoka kuwa ni upendo ya mawazo iingie iwe ni upendo inayotokana na moyo. Hiyo ndio kile ambacho alikuwa anataka kwake. It must be love motivated by both purpose and personal attachment. Ni upendo ambayo motisha yake ni kusudio ulio nayo ni kwa sababu ya Bwana. Ni kusudio gani tulio nayo ni kwa sababu ya Baba yetu? Ni kusudio gani tulio nalo katika ufalme wa Mungu? Iwe na kusudio na pia iwe na kule kujitoa binafsi, kujitoa binafsi, personal attachment, kujitoa binafsi kwa ajili ya mfalme wetu, kwa ajili ya Mungu wetu. Kwa hivyo kanisa la Kristo Yesu, mimi na wewe, we are facing the same question that Peter alikuwa anapitia pia. Na swali ambalo sisi tunajiuliza wenyewe ni kwamba, do I truly love Jesus? That's the question. The same question that Peter was being faced with. Hiyo swali ambayo Petro alikuwa anakabiliana nayo ni bado ni swali ambayo sisi pia tunakabiliana katika asubuhi ya leo. Swali inaulizwa kwa ajili ya kila mmoja wetu ya kwamba kwa hakika mimi na wewe tunampenda Kristo kwa uhakika. Do we truly love Jesus? Swali ambao Simoni aliulizwa bado pia ni swali yetu leo hii. Yesu anatuuliza na anakutaja wewe kwa jina lako. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa kitu mahali hapa. Na kitu nataka utushike vizuri. And I have spoken to you one time again. Wakati Mungu anapokujia kukuzungumzia, anakuja kwa jina lako binafsi. Bwana Yesu atukuzwe. Jina lako, jina lako, anakuja na jina lako binafsi. Jina la huyu muungwana alikuwa anaitwa Simioni mwana wa Yohana. The original name yake ndio hiyo. Na ni Yesu pia ndiye alimpa yeye kuwa anaitwa Petero. Lakini wakati ambapo Yesu anamujia yeye, anamujia kwa ile jina ya original.
Ambayo yeye alikuwa anaitwa Simioni mwana wa Yohana. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akiniitia mimi hata niita bishop, elewa hivyo. Hata niita mimi pastor, elewa hivyo. Hata niita mimi reverend, elewa hivyo. Hata niita Wilson, nitaitwa Imoni. Wakati Kristo anaponiita, hiyo ndio jina analonitumia. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua mara mingi huwa tunakasirika wakati ambapo mtu anakuita kwa jina lako asilia. Unaanza kukasirika. Hasa sisi ambao tumepanda cheo tunaanza kukasirika. Lakini wakati Mungu anapokuita hakuji na hiyo titles. Anakuita kwa jina lako asilia. Kwa hivyo usikasirike. Usikasirike. Na mtoto wa Mungu atakiwa awe na kiburi. Tunatakiwa tuwe na unyenyekevu. Kuna mwalimu wangu alinifundisha hivi wakati alipokuwa darasani akinifundisha. Alikuwa anajua kwamba tutapata hizi majina yote. Akaniambia kwamba ukienda kwa kijiji chako, ha? Ukienda kwa kijiji chako, alisema hivi, wale ambao wako katika kijiji chako hawajui hizi majina ambao wewe unazo. Yenye wanakujua ni ile jina walikujua nayo wakati wa utoto. Kwa hivyo tafadhali usining'inie jina ingine, na watu wa kijiji chako wakikuja wanapotea, watu wanasema kwamba hawajui huyo mtu hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Na usikasirike, na usifundishe mtu akuite vile ambavyo unataka. Wacha mtu akuite vile ambavyo yeye mwenyewe anaona kwamba akuite. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo ndio unyenyekevu. Na hiyo ndio Kristo alikuja kutufundisha. Kwa hivyo wakati Mungu anapotusaidia tuwe na majina tofauti tofauti, hata ya watoto tuwe nayo, lakini elewa ya kwamba wewe unaye jina. So Yesu akakuja kwa Simioni mwana wa Yohana na akamwita kwa jina hilo, Simioni mwana wa Yohana, wanipenda? So swali ambalo sisi tunatakiwa tujiulize binafsi ni kwamba kwa hakika mimi nampenda Yesu? Hiyo ndio swali. Na kinachotakiwa mahali hapa sio upendo ya feelings, kwa sababu upendo wa feelings, wakati ambapo mambo inaharibika, feelings inaamuka. Haleluya. Feelings inabadilika. Si kwa mambo ya feelings. Tunatakiwa tuwe na upendo ambao ni agapeo, ambayo ni upendo inayotokana na mawazo yakichanganyana pamoja na roho. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kwa nini tujiulize juu ya swali hiyo ya kwamba kwa hakika mimi kweli nampenda Yesu? Jambo la kwanza, kwa nini tujiulize swali hilo? Ni kwa sababu a deep and heartfelt love for God is the only effective motivation for serving him. Kule undani na kuhisi katika moyo, upendo inayetokana na moyo kwa ajili ya Mungu ndiyo njia pekee ambayo ni motisha yetu ya kutumikia Mungu. Ni upendo inayotokana na moyo, si upendo inayotokana na hisia, inayotokana na moyo. Ni upendo unayotokana na kumpenda Mungu, inayotokana na moyo, ndiyo motisha iliyo ya kweli ya sisi kutumikia Mungu. Ni kwa nini tujiulize swali hili ya kwamba kwa hakika mimi kweli ninampenda Yesu? Jambo la pili, wito wetu kuu ni kuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu atukuzwe. Wito wetu kuu ni kuwa pamoja nani?
Kuwa pamoja na yeye. He called them to be with him. Yesu aliwaita wanafunzi wake kwanza sio kuhudumu, kwanza kuwa pamoja na yeye, kuwa pamoja na yeye. Na jambo la pili, wamjue. Tunapokuwa pamoja na Bwana linatupa sisi nafasi ya kumjua Bwana, na wakati ambapo unamjua Bwana utafanya magani? Utampenda. Bwana Yesu atukuzwe. Kanisa la Kristo, unanipata? Wito ambao sisi tumeitwa, wito kuu ambao sisi tumeitwa ni kuwa pamoja na Bwana. Baada ya kuwa pamoja na Bwana, jambo la pili ni nini? Ni kumjua yeye. Baada ya kumjua yeye, jambo la tatu inaingia, ambayo ni nini? Ambayo ni nini? Ni kumpenda. So kwanza ni kuwa pamoja na yeye, umwelewe yeye. Kuwa pamoja naye inatupa sisi taswira ya kwamba Mungu ni nani, inatupa sisi taswira ya kuelewa, ya kumfahamu. So kuwa pamoja na Mungu. Na changamoto tulio nayo, ndio maana hatuna agape love, hatuna upendo wa agape katika kanisa, ni kwa sababu leo hii kanisa halichukui muda ya kuwa pamoja na Bwana. Kuwa pamoja na Bwana inajumulisha yote yanayohusiana na kujipeana kwa Mungu, kujipeana kwa Mungu. Na hapo ndio utakavyoweza kumfahamu na kuelewa vile ambavyo Mungu wetu alivyo. Na baada ya kumjua na kufahamu vile Mungu wetu alivyo, hapo ndipo tutakuwa na upendo na yeye. Bwana Yesu atukuzwe. Nashangaa wakati mwingine mtu anaweza kuona kivuli cha mtu, naitwa picha ya mtu, ha? Na anaanza kusema kwamba ai, moyo wangu tu umependa huyu mtu. Sikatai, hiyo huwa inafanyika, lakini umeona picha kutoka China, umeona picha kutoka wapi? Ha? Amerika. Uanze kusema kwamba hey, mimi nimependa hii picha. Kumbe picha yenye unaona ni uso, haujaona hata mwili yake vile inafanana, kumbe hana mwili. Bwana Yesu atukuzwe. Kitu cha muhimu wapendwa, ni kule kukaa na yeye. Tukikaa pamoja na Bwana tutamjua vile alivyo. Ukikaa pamoja na mtu ndiposa utamjua vile alivyo. Baada ya kumjua yeye alivyo, ndiposa utampenda. Kwa hivyo tatizo la kutokuwa na upendo wa agape ni kwa sababu kanisa limekosa mambo mawili. Ya kwanza, kukaa pamoja na Bwana. Kristo alisema kaeni ndani yangu na mimi nanyi mtazaa matunda. Jambo la tatu, out of love relationship, out of love relationship comes the motivation and power to fulfill our God-given purposes in life. Kutokana na uhusiano wa upendo ndio kinakuja motisha. Motisha hili linakuja pia na nguvu. Motisha hili linakuja na nguvu ya kutuwezesha sisi kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Daudi alisema nitaishi ili nitekeleze makusudi ya Bwana katika kizazi chake. Biblia inasema baada ya Daudi kulitenda makusudi ya Mungu katika kizazi chake, alilala. Bwana Yesu atukuzwe. So sisi tumeitwa ili tulitende makusudi ya Bwana.
Katika maisha yetu. Kila mmoja wetu anaye kusudio ambao Mungu amekusudia ni kwa ajili yako. Bwana hajakuumba bure, Mungu hajakuleta katika kanisa hii bure, anaye kusudia ambaye anataka tukaweze kulitimiza. Lakini tutajuaje kusudi hilo? Tutajua kusudi hilo tunapokuwa na uhusiano wa upendo pamoja na muumba wetu, na tunapokuwa na hiyo uhusiano wa kiupendo pamoja na muumba wetu, hapo ndio tutajua makusudio ya Mungu na hapo ndio tutatekeleza makusudio ya Mungu. Hatuelewi makusudio ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Tutaelewa makusudio ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu wakati ambapo tunakuwa na uhusiano wa upendo pamoja na muumba wetu. Anatufunulia, amekuumba kwa sababu ya hii, amekuweka ni kwa sababu ya haya, ili ukaweze kulitenda. Nawe sasa unakuwa ni mtu wa kuimplement. So we are the implementers of God purposes. We have to fulfill our God-given purposes. Sharti tutimize. Bwana Yesu atukuze. Bwana Yesu asifiwe. Sharti tulitimize. Wengi wetu kwa mahali hapa hatujui kusudio ya Mungu kwa ajili yetu, hatuelewi na hatuifahamu, na ni kwa sababu hiyo hatutatekeleza, hatutatimiza. Lakini tukiwa na uhusiano wa upendo pamoja na baba yetu, atakuwa anatufunulia, anatuangazia yale ambayo anataka tulitende kwa kizazi chetu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa kuna kusudio aliyo nayo Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu, lakini hatuifahamu na hatufikii yale. Tunatoka katika dunia hii kabla hatujatimiza hayo ambayo Mungu alikuwa amekusudia tangia mwanzo. You have a potential. Wewe unayo uweza kulitekeleza hayo, lakini kama hujui utatekeleza nini? Kwa hivyo tunaingia katika kutapatapa. Lakini from the beginning Mungu alikuwa na kusudio. Ndio maana anawaambia Waisraeli, nayajua mawazo nayawazia nyinyi. Daudi mahali pengine akisema, precious are the thoughts that the Lord has for me. Nikitamani kuhesabu haihesabiki, inashinda hata mchanga ya bahari, haiwezi kuhesabika. Jambo la nne, Yesu, Jesus sees love as the basic qualification for Christian service. Bwana Yesu atukuzwe. Tunapokuwa tunahitaji kazi, huwa tunaambiwa kwamba kuna experience, kuna qualification inawekwa. Timiza hizi qualification. Qualification ya kwanza, uwe miaka 18, si ndio? Bwana Yesu atukuzwe. Ama hujui hiyo? Hakuna mtu anaajiri mtoto. So uwe na miaka 18. Ya pili, uwe ni Mkenya. Ya tatu, uwe unajua kuzungumza Kiswahili na Kizungu na kidogo mimi sijui. Ya nne, unaambiwa ya kwamba nimesahau mtihani. Haya, uwe na certificate kutoka kwa polisi ya good conduct ya kwamba wewe hujawahi kuwa criminal. Jambo lingine, uwe na ID ya Kenya, si ndio hiyo 18 years inathibitisha kwamba ifolo telogo. So lakini katika ufalme wa Mungu, the qualification for Christian service is called LOVE. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Watu hapa waelewi. The qualification for Christian service inaitwa LOVE. That's the qualification. That's the qualification ambayo Yesu anatamani kuona. Ndio maana anatuambia hivi katika Wakorintho. Korintho wa kwanza ama wa pili?
Mlango wa 13 ama 12? Pia 13. Nijapo nena. Ha? Nijapo nena katika lugha za wanadamu na malaika, lakini kama sina upendo, mimi ni nini? Ni bure. Nijapotoa mali yangu hapo maskini, nijapotoa mwili wangu ichomeke moto, lakini kama sina LOVE, mimi napata kwamba qualification. Ha? Unajua qualification huwa inagawa mara mbili. Kuna qualification inaitwa namna gani? Wenye tumesoma mambo ya advertisement. Qualification huanga mara mbili. Ha? Kuna general qualification na specific. Wah, hajui hivyo. Ha? General qualification ni ile inasema kwamba uwe 18 years. Hiyo ni general. Ha? General qualification inasema uwe Mkenya. Na wewe uko Kenya. Na bado tu wanasisitiza uwe Mkenya. Bwana Yesu asifiwe. But the basic qualification for Christian service is love. Basic. Hiyo ni kama general qualification. Basic qualification. Katika ufalme wa Mungu, anachotamani Mungu ni upendo. Upendo tuwe nayo. Upendo wa agape tuwe nayo katika mioyo yetu. Upendo wa kutumikia Mungu. Hicho ndio kile ambacho Baba yetu anaitamania kutuona sisi tuwe nayo, ndio tukaweza kumtumikia yeye. Kwa hivyo hatuna sababu kwa nini hatumtumikii Mungu na tunayo basic qualification. Uwe tuna basic qualification, love. Kwisha. Kwisha. Umepita interview ya mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo kuna advertisement ya mbinguni. Kuna advertisement. Kuna watu hawana kazi. Ni kwa sababu nilikosea nikasema ni advertisement ya mbinguni. So hiyo ndio kosa. Kuna advertisement ya kazi. Watu wanatakiwa wafanye kazi. A big company with a good payment. And the basic qualification ni moja, love. So wale ambao wanataka kazi katika hiyo kampuni lazima kwanza you prove ya kwamba unaye basic qualification. And the basic qualification ni love. Ndio utapita hiyo interview. So ona namna ambavyo you will prove yourself ya kwamba you have that basic qualification. Tusimame. Asante Roho Mtakatifu hata kwa ajili ya nafasi hii. Naliinua na kulishukuru jina lako ni kwa sababu ya usemi wa neno lako ambao Bwana umenena pamoja nasi. Asante Bwana kwa sababu nahitaji tuwe na upendo wa agapeo. Bwana utusaidie tukiwa kanisa lako. Mara nyingi Bwana tunajisahau ya kwamba ni upendo ndio unachokiona kwetu. Unahitaji tukue katika upendo. Unahitaji tutembee tukiwa watu wa upendo. Ndiposa Bwana utukubalie katika ufalme wako na utukubalie kuwa thabiti ni kwa sababu ya kukutumikia. Bwana mabwana, jinsi ambavyo uliuliza Petero, ndio jinsi ambavyo unatuuliza hata katika asubuhi ya leo. Tusaidie Roho Mtakatifu wa Mungu ili upendo wako ukawa pamoja nasi, ili upendo wako ukadumu pamoja nasi. Asante Mtakatifu, ni kwa sababu ni Mungu unayetujali. Kwa jina la Yesu naomba nikushukuru.